Naam, habari za wakati huu na karibuni katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni.
Na ole wake mtu aenda akawazuia hawa vijana wanaolima.
Rais Magufuli aagiza wananchi wanaofanya shughuli sehemu zisizo rasmi wasibugudhiwe.
Upande wa deni la taifa liliongezeka kufikia dola za Kimarekani milioni 26,115.2.
Tanzania yaendelea kuteswa na ongezeko la deni la taifa lafikia dola bilioni 26.1.
Na vile vile kwa yule ambaye aliyombebesha mimba, sheria ichukue mkondo wake.
Taharuki ya tanda, mwanafunzi wa darasa la 5 akijifungua shuleni Geita.
To South Korea and indeed the entire world. This is a worldwide problem.
Na rais wa Marekani Trump aendelea kuumizwa kichwa na ubabe wa Korea Kaskazini.
Vipi? Naam, Rais Dr. John Magufuli amewataka viongozi wa wilaya na mikoa kutumia busara wakati wa kuwaondoa wananchi wanaofanya shughuli zao maeneo yasiyokuwa rasmi na hasa kwenye vyanzo vya maji. Akiwa kwenye ziara ya kikazi mkoani Kagera, Rais amewaomba wananchi hao nao kufuata sheria na utaratibu ili kuepusha migogoro baina yao. Zaidi anayo Junior Mwemezi kutoka Karagwe.
Ni siku ya pili ya rais akiwa mkoani hapa akikagua na kufungua miradi mikubwa ya miundombinu kwa ajili ya kuharakisha shughuli za maendeleo kwa wananchi. Hii leo anafungua rasmi matumizi ya barabara ya Kyaka Bugene yenye urefu wa kilomita 59.1 ambayo ilianza kujengwa mwaka 2013. Akiwahutubia wananchi waliofurika kumlaki katika eneo hili la Kayanga wilayani Karagwe, Rais Magufuli amekemea tabia ya baadhi ya viongozi wanaowatimua watu kwenye shughuli zao za kutafuta kipato.
Eneo hili tuliolitenga ni zaidi ya hekta 3,395.82. Mawazo ni mazuri, lakini kuyatekeleza kwa sasa hivi haiwezekani. Ni lazima twende kwenye ukweli, na ndiyo maana nikasema hili eneo la wananchi hawa tusiwasumbue, waache walime eneo lao, waache watengeneze biashara zao, tusiwacheleweshewe maendeleo. Walime matikiti maji, barabara ya lami ipo, walime mipunga, walime miwa, wapande miti. Nimekuta kuna miti mmepanda sana, hongereni sana. Pandeni miti mingi, mtengeneze viwanda vya mbao, mtengeneze pesa.
Pamoja na ufunguzi wa barabara hii, lakini pia Rais Magufuli akagusia suala la miradi ya maji na kuwatoa hofu wakazi wa wilaya ya Karagwe.
Mradi wa maji utakuja katika miji 17 Tanzania nzima tulioiweka kwenye mpango wa kupata maji. Mji wa Karagwe tuliuweka. Tanzania nzima kuna miji 17 ambapo tumekopa pesa kutoka India dola milioni 500, bilioni 70, bilioni 70 tunazileta hapa Karagwe kwa ajili ya maji.
Barabara hii iliyojengwa na kampuni ya Chiko ya China imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 81, itakuwa na manufaa ya kichocheo cha maendeleo kwa Tanzania na hata nchi jirani kama ilivyoelezwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa.
Barabara hii ni muhimu sana kwani inaunganisha wilaya tatu za mkoa wa Kagera na pia inaunganisha nchi yetu na nchi za jirani za Uganda kupitia mpaka wa Mutukula, Rwanda kupitia mpaka Rusumo na Burundi kupitia mpaka wa Kobero. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa barabara hii kutafungua fursa nyingi za kibiashara kati ya wilaya za mkoa huu Na masoko ya miji ya Bukoba, mikoa jirani ya Geita, Mwanza, Shinyanga na nchi za jirani za Uganda, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Kwenye ziara ya siku 4 mkoani hapa, Rais Magufuli ameambatana na baadhi ya mawaziri ambao pia wamepata fursa ya kuzungumza na wananchi, akiwemo Charles Mwijage anayehusika na Wizara ya Viwanda na Biashara. Yeye amewafungua macho na masikio wanakaragwe kwa kuahidi neema za viwanda kadhaa.
Mimi ndiye Mwijage, mpiga filimbi wa Tanzania ya viwanda. Tunajenga Tanzania ya viwanda kwenda kwenye uchumi wa kati. Inyenga alimo mpulira Karagwe oye! Mheshimiwa Rais, ngoja niwaambie watu wa Kagera waelewe. Kagera, fursa zenu za uwekezaji kuu ziko nne. Fursa ya kwanza, viwanda vya samaki, muache uvuvi haramu, viwanda vitafanya kazi. Fursa ya pili ni maziwa, tunataka kufuga sio kuchunga. Fursa ya tatu ni viwanda vya nyama, tunataka kufuga ng'ombe wa kuchinjwa miezi 18, hiyo inawezekana. Ili sio shamba la bibi watu kucha kuchunga hapa, watakaochungwa hapa, mkuu wa mkoa, viwanda uvijenge Kagera. Kagera oye! Asante sana.
Rais anaendelea na ziara yake mkoani hapa na kesho Jumatano atatembelea kiwanda cha sukari cha Kagera kilichopo wilayani Misenyi kabla ya kumaliza ziara yake siku ya Alhamisi kwa kufunga rasmi jengo la pamoja la forodha lililojengwa Mtukula lililopo mpaka wa Tanzania na Uganda. Kutoka Kayanga Karagwe, mimi ni Junior Mwemezi wa Azam News.
Serikali kupitia Wizara ya Fedha imesema deni la taifa limeongezeka kwa asilimia 17 mwezi Juni, ambao ni sawa na dola za Marekani milioni 22 na kufanya deni hilo kuwa jumla ya dola bilioni 26.1. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema hayo bungeni mjini Dodoma alipowasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2018 2019 na mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti kwa mwaka 2018 na 19. Upendo Michael ana maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa Philip Mpango, deni hili la taifa linajumuisha deni la serikali lililofikia dola za Kimarekani milioni 22,443.70 na deni la sekta binafsi. Katika hatua nyingine, Mpango amesema kuwa licha ya ongezeko hili la deni, viashiria vinaonyesha bado deni la taifa ni himilivu kwa kipindi cha muda mfupi, mrefu na wakati.
Upande wa deni la taifa liliongezeka kufikia dola za Kimarekani milioni 26,115.2 mwezi Juni 2017, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 17 ikilinganishwa na dola za Kimarekani milioni 22,320.76 katika kipindi kama hicho mwaka 2016. Na ongezeko hili lilichangiwa na mikopo mipya iliyochukuliwa kugharamia miradi ya maendeleo na hususan mradi wetu wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge, lakini pia mradi wa strategic cities na mradi wa usafirishaji Dar es Salaam DART.
Lakini pia Mpango ameweka bayana changamoto zinazojitokeza katika kuhakikisha utekelezaji wa bajeti mwaka 2016-2017 unakamilika vyema.
Udhaifu katika ukusanyaji wa mapato, lakini pia kutokupatikana kwa wakati kwa mikopo yenye masharti nafuu na ile ya kibiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilichukua hatua mbalimbali ambazo tumeziorodhesha katika aya ya 24.
David Silinde kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni amezungumzia mapendekezo yaliyowasilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Philip Mpango, hususan katika kipengele cha deni la taifa.
Deni la taifa ni kati ya nyenzo muhimu katika kurekebisha thamani ya sarafu na hivyo kuimarisha uchumi wa nchi. Katika kufanya hivyo, ni muhimu kuwa na sera makini za fedha katika kuhakikisha deni hilo linaleta malengo tarajiwa katika uchumi. Kama deni au mikopo itatumiwa vibaya, inaweza kuwa balaa kwa nchi badala ya kuwa baraka.
Hawa Ghasia ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti, ametoa mapendekezo yake kutokana na haya yaliyowasilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Philip Mpango.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaishauri serikali kuwa mwongozo huu Ujielekeze zaidi kuondoa changamoto zinazoikabili sekta ya fedha katika kutatua tatizo la uhaba mkubwa wa mtaji unaohitajika kusaidia kukuza uchumi wa Tanzania, hasa katika kujenga uchumi wa viwanda. Hivi sasa tunazo benki takriban 45 na taasisi nyingi za kifedha. Pamoja na wingi wake, wananchi wengi hawajapata fursa ya kupata mikopo kwa ajili ya shughuli zao za kujipatia kipato na kujiajiri.
Ikumbuke kwamba bunge hili ni bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mkutano wa 9 wa bunge hili pia, ambapo itaendelea kwa wiki mbili mfululizo hapa mjini Dodoma. Kutoka hapa mjini Dodoma, Upendo Michael, Azam News.
Mwanafunzi wa darasa la 5 mwenye umri wa miaka 13 katika shule ya msingi Ibondo, kata ya Ludete, mamlaka ya mji mdogo Katoro mkoani Geita, amejifungua mtoto kabla ya wakati akiwa katika mazingira ya shule muda mfupi baada ya kuhudhuria masomo yake darasani. Tukio hilo limetokea saa 4:30 asubuhi baada ya mwanafunzi huyo kusumbuliwa na tumbo tangu alipokuwa nyumbani, lakini baada ya kufika shule alizidiwa na kwenda chooni kwa lengo la kujisaidia haja kubwa na akajifungua. Esther Sumira kutoka Geita anatuarifu zaidi.
Akisimulia mkasa mwanafunzi huyu ambaye amelazwa katika zahanati ya Ibondo kwa matibabu zaidi, amekiri kwamba alikuwa na ujauzito uliokuwa na muda wa miezi 4, lakini hakuwahi kuwashirikisha wazazi wala walimu wake kwamba ana ujauzito.
Kafika shuleni mwalimu akasema tushike majembe, nikamwambia naumwa tumbo, kaniambia niende darasani, nikabanwa haja nikaenda, ndipo kisimani katoka haja, katoka mtoto, ndo nikaona niende nyumbani.
Mwalimu mkuu wa shule ya Ibondo ameeleza chanzo kilichosababisha kubaini tukio hilo.
Watoto nakimbia nyuma ya madarasa. Sasa kulikoni? Tukashindwa kuelewa kuna kitu gani kinaendelea huko nyuma. Ndio mwalimu mmoja akafuatilia, baadaye ya kufika hapo ndio akakuta watoto wamezingira eneo hilo lenye kondo hiyo karibu na chumba cha darasa la 4 hapo nyuma. Basi baadaye wale watoto tumewakusanya tukawaambia waingie madarasani.
Inadai kuwa walimu walianza kumhisi mwanafunzi huyo kuwa na ujauzito siku ya Ijumaa iliyopita, lakini kabla hawajachukua hatua yoyote ndipo mwanafunzi huyo akawa amejifungua.
Mwalimu akamtania, wewe unakula sana eh? Mbona tumbo limevimba hivi? Akasema nimekula ugali. Ndio mwalimu anayehusika na masuala hayo ilikuwa wapeleke pale hospitali.
Cha kushangaza, hata wazazi hawakuweza kufahamu kama mwanao ni mjamzito.
Hivi mimi mpaka muda huu nilikuwa sielewi lolote lile kuwa kwamba ana hali gani.
Kemea tabia kama hii, na vile vile kwa yule ambaye aliyombebesha mimba, sheria ichukue mkondo wake.
Muuguzi wa zahanati ya Ibondo aliyempokea mwanafunzi huyo amethibitisha kumpokea.
Kama kupima malaria, tumempima syphilis, tumempima pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tumegundua kama maambukizi ya virusi vya ukimwi hana, lakini sababu inaonyesha kama mimba yake imetoka sio kwamba imetolewa, ila ni malaria ndio imesababisha ile mimba ikatoka.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Mzazi mtoto na miezi 4 ya mimba.
Hatari, hatari, miaka 13 binti.
Ase, wazazi wakae karibu na watoto. Wananchi wa Kibiti wanaendelea na shughuli zao za maendeleo kama kawaida na kushukuru hali ya utulivu ilivyo hivi sasa. Tunakumbuka takribani miezi 3 iliyopita lilipita wimbi la uhalifu wa mauaji kwa baadhi ya viongozi. Ifuatayo ni taarifa ya Mariam Songoro.
Kibiti ni shwari, hali ya ulinzi na usalama imeimarishwa. Hebu nifuatilie mwanzo hadi mwisho kuhakikisha unasikiliza maneno ya wananchi, wanaongeleaje, kazi zao zinavyoenda, shughuli zao za kiuchumi zinaendelea vipi.
Hali ya kiusalama kwamba sasa hivi tunashukuru tofauti na mwanzo, na maana mwanzo tulikuwa tunaondoka kulala majumbani kwetu saa 12, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu tunakaa mpaka saa 4, saa 5, saa 6, manake mpaka shughuli za kijamii ndogo ndogo zinaendelea, kwamba shughuli zetu za kimila kwamba zinafanyika mpaka asubuhi.
Kijiji chetu kwa kweli sasa hivi kimetulia, ila hali tu ya biashara imekuwa ngumu.
Serikali imetekeleza majukumu yake ya kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani bila bughudha yoyote. Changamoto ya staff kupungua kulingana na hali iliyokuwepo, hapana, staff imebaki kuwa ile ile.
ingawa changamoto ni ya kawaida.
Mkuu wa wilaya ya Kibiti Mheshimiwa Gulam Hussein Shaban Kif amewatoa hofu wananchi wa Kibiti na Pwani kwa ujumla.
Narudia kutoa wito kwa Wanakibiti, kwa Wanapwani, kwa Watanzania wote waje Kibiti, washirikiane na sisi wananchi wa Kibiti, wawekeze Kibiti. Mazingira ni rafiki ambayo mtu akiwekeza anaweza akasaidia taasisi yake, lakini akasaidia wananchi wetu na akasaidia kukuza uchumi wa nchi yetu.
Lengo la ziara yangu ni kutaka kujua hali ya ulinzi na usalama inaendelea vipi, lakini pia shughuli za kiuchumi zikoje Kibiti. Nikiripoti kutoka Kibiti, mimi ni Mariam Song.
Nilipita mimi mwezi wa 8 Kibiti.
Eh?
Nilipita mwezi wa 8, nilikuwa nakwenda Masasi.
Ulipita?
Shwari kabisa. Shwari kabisa. Rais wa Marekani Donald Trump ameitaja Korea Kaskazini kuwa ni tishio la kimataifa na kusema kutokana na hali hiyo linahitaji kuchukuliwa hatua kutoka pande zote za dunia. Ametoa kauli hiyo katika ziara yake inayoendelea barani Asia. Florian Kaijage anatuarifu.
Rais Trump yuko barani Asia na hapa ni Korea Kusini, akiwa na mwenyeji wake Rais Moon Jae-in wakijongea mbele ya waandishi wa habari mjini Seoul. Kana kwamba alikuwa akingojea wasaa huu muhimu, kiongozi huyu wa taifa lenye nguvu zaidi za kiuchumi duniani anasema Kim Jong-un anawatishia mamilioni na mamilioni ya maisha bila sababu yoyote. Lakini kwanza akaeleza walichozungumza na rais wa Korea Kusini.
Today, the President and I had an opportunity to talk about a range of vital economic and security matters, including our trade relationship and our joint efforts to solve North Korea's grave nuclear threat to South Korea and indeed the entire world.
Leo Rais Moon na mimi tumekuwa na fursa ya kuzungumzia masuala mbalimbali ya kiuchumi na kiusalama, ikiwemo uhusiano wa kibiashara na jitihada ziada, pamoja na kutatua tishio la hatari la silaha za nyuklia linalowekwa na Korea Kaskazini kwa Korea Kusini na kwa dunia nzima.
This is a worldwide problem.
Hili ni tatizo la dunia nzima.
Kisha ikafuatia kauli hii nzito.
We cannot allow North Korea to threaten all that we have built.
Hatuwezi kuruhusu Korea Kaskazini kutishia mambo yote ambayo tumejenga na ambayo tumeyajenga pamoja, na kwa hakika tunajivunia mno tena kwa pamoja.
And we built it very much together, and we're very, very proud of it also together. Security Council regulations and cease trade and business entirely with North Korea.
Lakini yote ambayo tumeyajenga katika kipindi cha miongo kadhaa tangu wanajeshi wetu walipojitolea maisha yao katika kupigania uhuru, ushirika wetu ni muhimu zaidi kuliko wakati mwingine wowote kwa ajili ya amani na usalama katika mpaka wa nchi mbili za Korea na eneo la Pacific na India.
It is unacceptable. But all that we've built in the decades since our soldiers sacrificed side by side in the struggle for freedom. Our alliance is more important than ever to peace and security on the Korean Peninsula and across the Indo-Pacific region.
Rais Trump pia ameyataka mataifa mengine kusitisha biashara na Korea Kaskazini na kuitaka serikali ya Pyongyang kusitisha mipango yake ya makombora ya nyuklia. Florian Kaijage, Azam News.
Na bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles na mwenzangu hapa Ivona. Tutarudi baada ya muda mfupi. Kiongozi wa ACT Wazalendo achukuliwa simu huku polisi wakipekua ofisi zao. Na TRA yakata mzizi wa fitna baada ya kuthibitisha kuanza kuchapisha leseni za udereva.
Karibu, tumerejea tena. Naitwa Ivona, nipo naye Charles. Jeshi la polisi kitengo cha uchunguzi wa makosa ya fedha kimefanya upekuzi katika ofisi ya chama cha ACT Wazalendo na kuchukua laptop iliyotumika kwenye mkutano wao na waandishi wa habari, huku pia simu ya kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe ikichukuliwa kwa upekuzi baada ya kumaliza mahojiano yake. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika kituo cha makosa ya uchunguzi wa kifedha kilichopo Kamata jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amefika katika kituo hichi kwa ajili ya kuhojiwa kwa kile kinachodaiwa kutoa takwimu zisizokuwa sahihi, lakini pia kutumia mitandao ya kijamii kusambaza takwimu hizo.
Kosa ni lile lile kwamba kutumia takwimu sahihi kupotosha kwa mujibu wao na kutumia mitandao ya kijamii kusambaza habari hizo za upotoshaji, na ndio maana wamechukua simu ili kuweza kuthibitisha kwamba kwa kutupitia akaunti zangu za mitandao ya kijamii niliweza Kusambaza hizo taarifa ambazo wao wanaziita ni za upotoshaji. Watakapokuwa wamemaliza kufanya uchunguzi wao kwenye devices zangu hizo pamoja na kufanya search makao makuu ya chama, watatujulisha nini ambacho kinaendelea zaidi. Sheria zinawaruhusu polisi kushika nyaraka zozote zile ambazo wanazihitaji kwa ajili ya uchunguzi wao. Kwa hiyo hamna masharti yoyote kwamba nisitumie mitandao ya kijamii na kadhalika, lakini maana yake ni kwamba nitakuwa nje ya communication, nje ya mawasiliano kwa kipindi mpaka hapo watakapokuwa wamenirudishia simu.
Katibu wa Itikadi na Uenezi wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema kuwa polisi walifika katika makao makuu ya chama hicho na kufanya upekuzi na kuchukua laptop moja na hard diski. Zitto anatarajiwa kurejea tena katika kitengo cha uchunguzi wa makosa ya kifedha Novemba 21 kwa ajili ya kuendelea kusikiliza madai yanayomkabili akituhumiwa kutoa takwimu zisizo sahihi na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Spika wa Bunge Job Ndugai ameitaka serikali kutoa taarifa ya hatua zilizofikiwa katika utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kufuatia baadhi ya wanafunzi kulalamika wamekidhi vigezo vya udahili lakini hawajapatiwa mkopo kutoka bodi ya mikopo ya elimu ya juu, huku wenzao wakiwa wameanza muhula wa masomo. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Spika wa Bunge Job Ndugai ametoa agizo hilo baada ya mbunge wa viti maalum Martha Mlata kuomba mwongozo wa serikali kuhusu suluhu ya suala la malalamiko ya wanafunzi waliodahiliwa na kuchaguliwa kujiunga na elimu ya juu lakini hawajapatiwa mikopo hadi sasa.
Kwamba katika wale waliopata nafasi za kuingia vyuo vikuu, wengine wanastahili kupata mkopo, lakini wengi pia hawakupata mkopo, pamoja na kwamba asilimia kubwa ya kupewa mkopo imeongezeka. Lakini jambo la tatu ni kwamba pamoja na kwamba kuna wanafunzi ambao wamepata mkopo, wale wanaostahili ambao ni wengi sana, bado kuna tatizo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais alishalitolea maelekezo kwamba wanafunzi hao waliopata mkopo wanapofika vyuoni wasisumbuliwe, wapokelewe ili waweze kuanza masomo yao.
Sasa watoto hao ni wamaskini, kwa hiyo wanazagaa nchi nzima, ni matatizo makubwa. Kwa hiyo tunaomba kesho baada tu ya maswali, serikali itoe tamko au taarifa kamili ya kuhusu nini kinachoendelea kuhusu hili jambo la mtu ana haki yake hapewi mpaka pawe na utaratibu ambao tena unamtekea hela, na ndio maana alipata mkopo kwa sababu hana kitu, halafu tena anatakiwa atoe hela ili apate haki yake. Kwa hiyo kesho serikali tuambie lipi ni lipi katika jambo hili.
Katika hatua nyingine, tume ya vyuo vikuu nchini ambayo imekuwa ikitupiwa lawama na wanafunzi imesema haihusiki na utoaji wa mikopo wala udahili kwa wanafunzi na kuwataka wanafunzi kuwasiliana na bodi yenyewe pamoja na vyuo waliopo.
Na kwa kuwaje mwanafunzi anarudishwa TCU, nadhani ni swala la aidha mwanafunzi mwenyewe kutoelewa au uwezekano ni mkubwa. Kuna wanafunzi wanakuja hapa unakuta hawajapata chuo kabisa kabisa, ameapply vyuo vyote hajapata, au amepata chuo lakini hajapata mkopo. Sasa hajapata mkopo kwa nini? Bodi ya mikopo watajibu. Hajapata chuo kwa nini? Kwa TCU vigezo vipo vingi. Swala la nenda TCU ukachukue admission number, hilo kwa TCU halipo, kwa sababu TCU inapohakiki mwanafunzi anapelekwa chuo, chuo mwanafunzi akienda anafanya registration ndo anapata admission number. Kwa hiyo mwenye kutoa admission number ni chuo, sio TCU.
Jumla ya shilingi bilioni 427 zinatakiwa kutolewa kwa ajili ya malipo ya mikopo kwa wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2017-2018, ambapo hadi sasa bodi ya mikopo ya elimu ya juu imepokea shilingi bilioni 147 na tayari wanafunzi 29,000 wa mwaka wa kwanza wameshapatiwa, huku zaidi ya 122,000 wakitakiwa kupatiwa. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeanza uchapishaji wa leseni za udereva uliositishwa kwa muda kutokana na ukosefu wa malighafi, ambapo pia tayari wameanza kusambaza mikoani ili kukabiliana na wingi wa mahitaji uliopo.
ikiwa ni zaidi ya leseni 50,000, huko kati ya vituo 24 vinne pekee ndio vilikuwa vimeelemewa. Madereva wengi waliokuwa wanataka kuhuisha leseni zao walishindwa kupata kutokana na kutokuwepo kwa malighafi ya kuchapishia, hivyo kulazimika kutumia makaratasi. Na pia kamishna wa kodi za ndani wa TRA Elijah Mwandumbya anafafanua tatizo lilikuwa wapi kwenye mahojiano na Estabela Malisa.
Mpaka kwa tathmini ambayo tumeifanya mpaka hadi kufikia jana tarehe 6 mwezi wa 11 tulikuwa na leseni ambazo tunahitaji tuzitoe 57,149 na tayari vifaa kwa ajili ya kutolea leseni hizi zimeshapatikana. Na kwa hiyo kudurufu hizi leseni kumeshaanza, kunaendelea kama kawaida, na tunatarajia tu kwamba hali itakuwa vizuri katika muda mfupi ujao. Tunachowaomba Watanzania wawe na subira. Tunafanya kazi hii kwa uwajibikaji mkubwa, kwa uadilifu mkubwa, na tunaangalia wale wote ambao walianza tangu mwanzo kuwa na mabaki ya leseni hizi, tunawapatia kwa kadri ambavyo walikuwa wameanza kufika na kuja na hawa wa hapa mwishoni.
Kwa hiyo material hizi ambazo sasa mmeshaanza kuchapisha hizi leseni za udereva ni zile zile ambazo zilikuja awali au kuna nyingine ambazo mliagiza?
Tumekuwa na material ambazo zimekuwa zikija kwa awamu. Kwa hiyo wiki mbili zilizopita tulipata material nyingine, lakini pia weekend hii tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2017 tulipata pia material nyingine. Kwa sasa hivi material tulizonazo zinatutosha kuendelea kutoa leseni hizi zote, na tumekwisha kuanza kuzigawa katika vituo vyetu mikoani, na katika muda mfupi ujao hali ile itarejea kawaida.
Hiyo kwa mwezi mlikuwa mnatarajia kuchapisha labda leseni ngapi?
Kila mwezi tunatoa leseni za udereva zipatazo 40,000.
Vituo gani hasa ambavyo ni korofi ambavyo vimezidiwa na wateja na mnahitaji kuviharakisha kuvitoa leseni hizo kwa sasa?
Kituo cha kwanza ni cha Samora. Katika kituo cha Samora tuna leseni ambazo tunapaswa kuziprint 8,894, na katika kituo cha Kinondoni tuna leseni 7,196 tunazopaswa kuziprint. Lakini pia katika kituo chetu cha Arusha tuna leseni 7,233.
Kwa hiyo mzigo huu sasa ndio utakuwa unatimiza tu kwa ajili ya haya mahitaji ambayo yalikuwa yamelimbikizwa au ni kwa ajili na mahitaji mengine?
Mzigo wa vifaa vya kutolea leseni za magari ambao tumeupata sasa utatosha kukidhi mahitaji ambayo tumekuwa nayo, lakini pia utatuwezesha kuendelea kutoa leseni zile ambazo zinakuja kila siku. Tunaendelea kupokea material, tunaendelea kuboresha mifumo yetu ya kuchapisha leseni ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma bora.
Naam, huyo ni Elijah Mwandumbya, kamishna wa kodi za ndani TRA, alipokuwa akizungumza na Estabela Malisa.